Kulifanyika maandamano ya raia nchini BurkinaFaso kuunga mkono hatua ya jeshi kuchukua madaraka, huku Ufaransa na Umoja wa Mataifa UN wakilaani hatua hiyo ya kumng'oa madarakani rais wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Wanajeshi waliochukua madaraka wanamzuia Rais Roch Marc Christian Kabore wanayemshutumu kwa kushindwa kupambana na makundi ya kijihadi katika taifa hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema analaani hatua hiyo ya mapinduzi na kuongeza kwamba nchi yake inaunga mkono msimamo wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kulaani mapinduzi hayo. Aidha, amesema amefahamishwa kwamba Kabore hayupo katika nafasi ya maisha yake kuhatarishwa, huku akisisitiza kwamba ukanda wa Afrika Magharibi kuendelea kushuhudia mapinduzi kunarudisha nyuma jitihada za kupambana na makundi ya kijihadi na ugaidi. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stephen Dujarric ametaka kuachiwa kwa Rais Kabore. Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba aliyejitangaza kiongozi wa nchi hiyo amesema nchi hiyo sasa iko chini ya vuguvugu jipya la kizalendo lililopewa jina la MPSR. Wafuasi wa jeshi nchini BurkinaFaso wameandamana katika mji mkuu Jumanne, siku moja baada ya maafisa jeshi kumkamata Rais Roch Kabore na kuivunja serikali ya nchi hiyo. Mamia kadhaa ya watu walikusanyika katikati mwa mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou, huku wakipeperusha bendera na kupiga honi katika kuunga mkono utawala mpya wa jeshi. Serikali ya Kabore imekuwa ikikabiliwa na shinikizo kuhusiana na jinsi inavyoshughulikia wapiganaji wa Kiislamu wanaofanya mashambulizi ya mara kwa mara na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Kabore alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2015 na kushinda muhula wa pili mwaka 2020. Amekuwa akikabiliwa na maandamano ya mara kwa mara kumtaka ajiuzulu, na hatua ya jeshi kutoa madaraka siku ya Jumatatu ilitanguliwa na siku kadhaa za maandamano dhidi ya serikali yake. Kwingineko, na hatimaye Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amelifuta kazi baraza lote la mawaziri kutokana na madai ya ufisadi. Katika hotuba kwa taifa kupitia televisheni, Chakwera ameapa kukabiliana aina zote za ukiukaji wa sheria unaofanywa na maafisa wa umma. Amesema kwamba atatangaza baraza jipya katika muda wa siku 2 zijazo. Mawaziri watatu wanakabiliwa na mashtaka mahakamani, akiwemo waziri wa ardhi aliyekamatwa mwezi uliopita kwa madai ya kupokea rushwa.
In exercise of the powers vested in me by the Constitution, I have dissolved my entire cabinet effective immediately. And all the functions of cabinet revert to my office until I announce a reconfigured cabinet in 2 days. That reconfigured cabinet will exclude the current Minister of Lands to allow him to answer the corruption charges he is facing in court and clear his name there.
Waziri wa kazi naye anashutumiwa kwa kutumia vibaya pesa zilizotengwa kukabiliana na janga la virusi vya korona, huku waziri wa nishati akishutumiwa kwa kuingia mikataba ya kijanja kuhusu mafuta. Mawaziri wote waliotajwa wamekana madai hayo. Chakwera alichaguliwa mwaka 2020 kutokana na ahadi yake ya kupambana na ufisadi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.